Viongozi na wadau wa biashara wamejadili jinsi ya kuondoa vizingiti vya kibiashara na kuhakikisha kasi ya maendeleo ya kiuchumi katika nchi za Afrika katika mkutano wa siku mbili jijini Kigali, Rwanda. Mkutano huo uliohudhuriwa na viongozi kutoka Togo, Ethiopia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeangazia jinsi ya kuanzisha soko la pamoja la kikanda kwa lengo la kuimarisha uwekezaji wa kibinafsi na katika kanda nzima ya nchi wanachama. Rais Paul Kagame anataka viongozi kutenganisha siasa na maendeleo.
If we can't work together as brothers, sisters, as friends.
Kama hatuwezi kutembea pamoja kama ndugu au marafiki, tunaweza kuamua kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu ana amani na tuangalie kile tunachoweza kufanya kwa ushirikiano. La muhimu, tujiepushe na ugomvi unaoweza kuharibu mipango na maendeleo.
Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameahidi kuboresha uhusiano kati ya Rwanda na DRC.
Mais que nous n'irons pas jusqu'à l'escalade.
Hatutaendelea kuchochea vurugu na machafuko kati ya nchi zetu mbili. Kwa hali yoyote ile, DRC ipo na ipo tayari kutoa msaada wowote unaohitajika kutatua matatizo yanayoweza kujitokeza ili tuweze kuyashinda, kwa sababu lengo ni kujenga daraja la ushirikiano kati yetu na wala sio ukuta.
Mkutano huo wa kila mwaka ni mmoja wa mikutano mikubwa unaohudhuriwa na viongozi wa ngazi ya juu na wawekezaji katika bara la Afrika. Hutoa fursa ya kipekee kwa serikali na sekta binafsi kujadiliana na wataalam wa muda mrefu na wenye uzoefu mkubwa wa kibiashara kwa lengo la kuimarisha uwekezaji kutoka nje ya Afrika.